Zifikie dunia na dunia ione kinachofanyika Tanzania. Polisi wanapokuwa na matukio yao ya kukamata jambazi, wanapokuwa na tukio lao la kujaribu kutoa taarifa kwa chombo kingine chochote, wanawakaribisha sana waandishi wa habari, wanawakaribisha sana waandishi wa habari. Lakini linapokuja tukio la wao kufanya jambo ambalo pengine wenyewe wanahofu kwamba haliko sawasawa, wanawakimbia waandishi wa habari. Kwa nini waandishi wa habari mnakuwa marafiki pale mnapohitajika kuenezea umma taarifa ambazo zinalijenga jeshi la polisi, lakini wanapofanya masuala ya kiuonevu wanakuwa wanahofu, wanawakataa waandishi wa habari. Hili ni jambo la pili nilitaka nilizungumze na ninyi waandishi wa habari mlione, mlitafakari. Jambo la mwisho ni hoja yenyewe. Alichokizungumza Mheshimiwa Lowassa tangu wakati wa kampeni na hata kwenye futari ambayo alikuwa ameshiriki na ndugu zetu Waislamu
Nafanya interview.
ni kuhusu hoja ya viongozi kadhaa wa kiimani wa kidini ambao wamekuwa kwenye mahabusu kwa muda mrefu na hata bila kufikishwa mahakamani. Huo ni ukweli ambao uko wazi na Mtanzania yeyote ana haki ya kutoa mawazo. Polisi na serikali wasitufunge mdomo. Hoja ya mashehe kukaa mahabusu kwa miaka mingi bila kufikishwa mahakamani au kufikishwa mahakamani bila kupewa dhamana. Kuna malalamiko hayo yamekuwepo kwa miaka mingi, sio jambo geni. Sasa kama Watanzania hawataongea kuhusu viongozi wao wa kidini, nani ataongea? Kwa hiyo ninachokiomba ni kitu kimoja. Kama viongozi wale wana hoja yoyote ambayo wanashtakiwa nayo, basi wafanyiwe haraka, hayo mambo yaishe mapema, watu na maisha yao. Lakini hamwezi kuweka watu ndani kwa miaka miaka, alafu mkataka Watanzania wote wasiongee. Hapana, hilo tunasema hapana. Tutasema kadiri tuwezavyo ili haki iweze kutendeka kwa taifa hili, kila mmoja apewe haki kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Asanteni sana. Na Mheshimiwa Lowassa amesema atakuwa na version yake ya kuzungumza ofisini. Ningeomba wale ambao tunaweza tukafika kule, tunaelekea kule sasa hivi ili tukafunge kabisa jambo hilo.
Nani amebebesha mic ya watu? Jamani.
TBC, where is
Subiri, nitalitoa roho.
Mimi hapa nimeshika.
Jamani, nani huyu?
Baba samahani. Wewe mtagari? Noeli.
Habari za watu.